Wakati nchi ikijiandaa na uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge na madiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa shughuli hiyo imekuwa na utaratibu wa kuwakutanisha wadau wa uchaguzi kutoa taarifa za maandalizi ya mchakato wa uchaguzi, zikiwemo kampeni hadi kuelekea siku ya upigaji kura Oktoba 28 mwaka huu. Katika mkutano wake na wahariri wa vyombo vya habari nchini, mwenyekiti wa NEC Jaji Kaijage amebainisha changamoto zilizojitokeza kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2015 na jinsi tume ilivyojipanga kwa sasa.
Challenge ambayo tunaiona kama tume ni kwamba tunayo changamoto kwa wananchi, vyama vya siasa kutokuwa na utayari wa kuheshimu, kufuata na kutekeleza moja, katiba ya nchi, sheria za nchi, kanuni zinazotungwa chini ya sheria za uchaguzi na maelekezo ya tume. Matatizo yote haya tusingekuwa tunayapata. Sasa tunapoingia katika kipindi cha uchaguzi, changamoto kubwa iliyopo ni kwamba watu tunaingia kwenye uchaguzi watu wakiwa na sheria zao, tuna abandon zile sheria rasmi zilizowekwa. Watu wanaingia kwenye uchaguzi na sheria zao, kanuni zao, utaratibu wao. Sasa kunakuwa na conflict kati ya taratibu, sheria na kanuni zilizo rasmi na zile ambazo hazipo rasmi.
Kiongozi huyo akatumia nafasi hiyo kuviasa vyombo vya habari nchini kutoegemea upande wowote wa vyama vya siasa.
Wahariri wa vyombo vya habari hasa vya umma kutenda haki sawa kwa vyama vyote na kuhakikisha mnawapa wagombea nafasi kutangaza na kunadi sera na ilani za vyama vyao. Ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayoelekea kujenga umoja wa kitaifa badala ya taarifa na habari ambazo zinachochea vurugu au tafrani.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema tayari imeshakamilisha baadhi ya vikao na wadau wa uchaguzi na vingine vipo kwenye mchakato ili kutoa taarifa na kusikiliza maoni yao kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Timaruge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.